Ingia mahali hapakuhitajika. Amen. Walipotoka nyota ikaonekana, wakaifuata. Bwana asifiwe. Kama hauna nyota utakuwa mtu wa kupapasa papasa, mtu wa kujaribu jaribu, mtu wa kubahatisha bahatisha, lakini nyota ikitokea utaenda baraka ilipo, utaenda kwenye muujiza ulipo, utaiendea madhabahu yenye uponyaji wako, utaendea madhabahu yenye baraka zako, maana nyota itakuongoza, nyota itakuelekeza. Haleluya! Na hata kama ilipotea, leo itaonekana tena. Amen, amen. Ilipopotea walihangaika, walipohangaika wakaingia kwa mtu adui, wakaingia kwa mtu asiyestahili. Ulipokosa nyota, uliolewa na mtu hakustahili. Ulipokosa nyota, uliandikwa na mtu hakustahili. Amen. Amen. Lakini nyota ilipotoka, wakaona nyota hiyo, wakapata direction tena. Hata kama ilipotea, ukinishikia jioni ya leo, itaonekana tena, na ikionekana tena, hautaikosea njia, hautaikosea njia, hautakosea njia, utafika mahali kunakohitajika. Wakaelekezwa, wakafika mahali Yesu yuko mwenye nyota, si wakujilia wakuone mahali huko. Amen. Sikupelekea uende kwa kazi yako, uende kwa baraka yako, uende kwa amani yako. Ulipokosa nyota, ulienda kwa mganga. Ukaanza kutafuta nyota kwa mganga. Haleluya, haleluya, haleluya. Ulipokosa nyota, ulienda kutafuta mganga akupe nyota ya kuolewa, upendwe, hako akakupa mashaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo ukiamini nyota utaiona tena, utaiona tena, utaiona tena, utaiona tena. Bwana asifiwe, Bwana asifiwe. Yaani mtu aliyekosa nyota anabahatisha bahatisha. Siuone nyota yako leo, siuone nyota yako leo. Na kama uko na nyota watakuona. Walipoona nyota ya Yesu walienda kwa Yesu. Umekosa nyota hawakuji, hiyo nyota ya mtu akukujie. Haleluya, haleluya. Hiyo nyota iamuke by force by fire, wakuone, wakuone, wakuone. Maana nyota ilipoonekana walimuona Yesu. Kwa nini hauonekani? Hauna nyota. Nyota yako ikiamuka watakujilia. Hauonekani. Nyota imepotea njiani. Wanajua kuna msichana hapo Safina. Haleluya. Lakini wakitafuta nyota wanaikosa. Waliona nyota Safina, wamefika the Christ the King. Christ the King pale. Nyota imepotea, wanaingia the King. Sasa mwenye nyota amepotea. Na nyota imeonekana wapi? Safina. Lakini imepotelea wapi? Christ the King pale. Wanakutafuta pale hawakuoni. Wanafanya kulishia. Bahati mbaya wanapata ni adui mchawi. Huyu Josephine anakaaje? Huyu Josephine kwanza huyu mtoto mjinga, babu.
Sembe hafai, misimisi. Bwana asifiwe. Maana nyota ifanye nini? Lakini haya kamulole kama hekima. Elo sene nisema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini walipotoka langoni mwa mji wakaiona nyota nzuri. Leo waone nyota, waione nyota. Maana hawezi kuajiri, maana hawaoni nyota, wanaona giza. Ili uajiriwe lazima nyota iwake. Nimesema mtu mwenye nyota anapatwa. Yesu Bwana, nyota yake ikawaka sana Bwana. Wachunga makondeni waliona ya nani? Leo ya kwako ionekane. Bwana asifiwe. Leo ionekane. Wakati walipoiba nguo yako wakaenda kuizika, nyota yako ifanye nini? Haleluya. Waliposhika nguo yako ya ndani, nyota ilishima pale, ikapotelea pale. Aliyekuwa anasema anakupenda, maana nyota imepotea, akasema sikuoni. Akai uhiko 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 uhiko. Sasa tabarani kuona kwenye rangi nyota zinafanyika. Kaionekana. Mwenye kuokoa na kuokoa nyota imefichwa. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza, hata kama ilikuwa imepotea, jioni ya leo ukiamini itaonekana. Nyota ya kukataliwa ama ilitaji, yani ulipewa nyota, ulibadilishiwa nyota, ukaondolewa nyota ya kukubalika, ukapewa ni nyota ya kukataliwa. Kile utakapoingia toka Kinjoni. Ole rosu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini leo itaonekana. Itaonekana kwa jina la Yesu. Sionekane basi. Sionekane basi. Ninaeleza kwamba aliye na nyota, na kwa niseme hivyo, bado najaribu kukueleza maana na nguvu ya nyota, na ni kwa nini uwe na nyota. Nyota ni kibali, nyota ni neema, nyota ni maisha ya mtu. Bwana asifiwe. Nyota humfanya msichana akawa na kiburi, maana nyota inawaka, anapendwa ovyo. Anapendwa na wanaompenda na asiowapenda wanampenda. Nyota. Hata wengine wamekuja kuzima nyota kama wamefuata hiyo nyota. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mwenye nyota huulizwa mashauri. Mwenye nyota hupewa uongozi. Mwenye nyota hupewa vitu asimamie. Mwenye nyota hupewa mamlaka. Mwenye nyota hutawala. Mwenye nyota huongoza. Sikiza, pokea roho ya nyota. Na ibada hizi zote naongea, lakini hakuna hata moja amesema nitajiunganisha hiyo ibada na sadaka. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habari ya nyota inawezekana nimesema wakati walichukua pesa yako, wakachukua nguo yako, walipoenda nayo waliweka wapi? Walifanya nini? Walipa gharama gani? Leo nakuongelesha kurudishiwa nyota yako, unabaki.
Anasema nimegundua siri. Sio vizuri. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nyota hufungua mtu maisha yake. Nyota hufanya mtu akakula anachotaka si apewacho. Nyota hufanya mtu akaishi maisha mazuri. Na wengine hapa tulibadilishiwa nyota zetu. Watoto wengine wanasoma vizuri, wakwetu wamefungwa nyota za kwao, wanasoma shule za gavana, za government, sio za kiserikali, za gavana, government. Bwana asifiwe. Halafu hata hiyo karo ya government nayo ya shida mpaka atamaliza wiki 2. Wapi? Mwenzako hapa asoma Little Angel, abebwa na gari, arudishwa na gari, hiyo breakfast na lunch vipi ngapi? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ikionekana nyota yako hautakaa hivyo ulivyo, hautakaa vile ulivyo tena. Tusome kitabu cha Joshua 1, anza mstari wa kwanza mpaka wa 5. Nalenga sana wa 5. Kama uko pale nisomewe. Joshua 1, nani ananisomea? Kuanzia 1.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa, akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Rudi. Ndio. Ndio. Rudi hivi mama. Upande huu.
Ikawa baada ya kufa kwake Musa mtumishi wa Bwana, Bwana akamwambia Yoshua mwana wa Nuni mtumishi wa Musa akasema, Musa mtumishi wangu amekufa.
Akasema, Ndio.
Haya basi, ondoka, vuka mto huu wa Yordani, wewe na watu hawa wote, mkaende hata nchi niwapayo wana wa Israeli. Kila mahali zitakapopakanyaga nyayo za miguu yenu, nimewapa ninyi, kama nilivyomwapia Musa.
Ndio. Anamwambia Yoshua, kila mahali utakapokanyaga nyayo za miguu yako nimewapatia. Shiiwe yako hiyo neno kwa jina la Yesu. Ulikuwa ukikanyaga unafukuzwa, kuanzia leo ukikanyaga pewa kwa jina la Yesu. Kanyaga kwa imani kwa jina la Yesu. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Ni Mungu anamwambia Yoshua, kila utakapokanyaga kwa nyayo za miguu yako nitakuwa nimekupatia. Natangaza kwa jina la Yesu, pokea hicho kibali kwa jina la Yesu. Mtu mwenye nyota akikanyaga anapokea. Mtu mwenye nyota akienda anapokea, na kila atakapokanyaga anapokelewa. Pokea kibali kwa jina la Yesu. Eh?